ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. قال الله تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، كما قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Ndugu Waislamu, mwanzo tunafaa turejeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kupatana tena siku hii ya leo. Si uwezo wetu wala si nguvu zetu wala si kwa pumzi ambazo kwamba tunazipumua ndio tuna ujuzi sana ya kuzipumua, isipokuwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inafaa kuregesha shukurani kwake yeye kwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuwafikia, kama vile Mwenyezi Mungu anaposema ndani ya Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa lao mutazihisabu neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupea, basi hatuwezi tukazimaliza. Neema hizi zingine tunaziona na zingine hatuzijui. Na neema kubwa ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwetu sisi Waislamu ni neema ya Uislamu. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuteremshia kitabu ambacho kwamba tukufu ambacho hakina shaka ndani yake, akasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hichi ni kitabu ambacho kwamba hamna shaka ndani yake. Maelezo yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaeleza ndani ya Qur'ani basi ni ya ukweli. Nafaa kila mtu amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe haumwogopi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ikiwa wewe haumwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipo viumbe ambavyo vinamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Mfano akatuambia ndani ya Qur'ani, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'a, lau tungeiteremsha hii Qur'ani kwa majabali, mungeiona Qur'ani hiyo ni yenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, mutasaddia min khashyatillah, na ni yenye kupomoka. Yani kupomoka ni kuinama kusujudu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Qur'an ambacho kwamba mada yetu bado tunaendelea nao, tunazungumzia hiyo hiyo Qur'an ambayo kama Mwenyezi Mungu anatuambia hii Qur'ani lau ingeteremshwa kwa majabali, mngeyaona majabali yakianguka, kupomoka na kusujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuangalie mimi na wewe, tuangalie mimi na wewe, tuko sawa kweli? Sisi Qur'ani tunaisoma lakini hamuna machozi yanayotoka. Sisi Qur'ani tunaisoma kama vile mambo, yani tunaichukulia kawaida, lakini Mwenyezi Mungu anatupigia mfano, lau Qur'ani ingeteremshwa kwa majabali, mngeyaona majabali yakipomoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa kumwogopa. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Na huo ni mfano ambao kwamba tunaupigia watu, tunaupiga kwa watu, tunawaelezea watu ili wao wawe ni wenye kufikiria, wawe ni wenye mazingatio kwa kiumbe ambacho kwamba yani ni non living things. Jabali hiyo yani kina uhai lakini hakina uhai, kinapomoka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wewe ambao kwamba una yani uko na akili, uko na fahamu zako, Mwenyezi Mungu amekupea akili, hiyo akili utaenda ulizwa, thumma la tusaluna yawmaidhin anin na'im. Hiyo akili ni neema ambayo kama Mungu amekupea. Sasa utaenda ulizwa, kwa nini mimi nimekuletea kitabu cha Qur'an, nimekuteremshia Qur'an, lakini hauna haja nayo, unaenda kusoma mambo ambayo kwamba hayana faida kwako. Unasoma gazeti, unaacha Qur'an. Na Qur'ani tunaambiwa kwamba hudan lilmuttaqin, ni yenye kuongoza wale ambao ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema ambayo kwamba tunaambiwa na wanazuoni kwamba Waarabu waliongoka kupitia Qur'an. Qur'an ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwa mtume ndio iliyokuwa sababu ya kuwaongoza Waarabu, kwa sababu walikuwa katika dhalala, wakiabudu masanamu, wanachukulia masanamu kuwa ndio Mungu wao, lakini wao baada ya kupata hidayah ya Mwenyezi Mungu kwa kuteremsha Qur'ani, Mwenyezi Mungu ikawa ni sababu ya kuwaongoza wao Qur'an. Sasa haya ni maelezo machache, lakini mengi Mwenyezi Mungu ameyazungumzia ndani ya Qur'ani, lakini sisi hatufikirii, hatuna mazingatio, hatuna muhimu na Qur'an, tumeitupa Qur'an. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia atakayeigura Qur'an, atakayekaa mbali nayo Qur'an, siku ya Kiyama atamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, tutamfufua siku ya Kiyama ikiwa yeye ni kipofu, kwa sababu ameenda kuigura Qur'an, ameenda kukaa mbali na Qur'an. Kwa sababu hiyo, naye anamuuliza Mwenyezi Mungu mtu kama huyo atakayefufulia kipofu, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, vipi Mwenyezi Mungu unanifufua mimi kipofu na wakati mimi nilikuwa nikiona? Mwenyezi Mungu anamwambia hivyo hivyo, umezitupa aya zetu, umezisahau aya zetu, na sisi leo hii tumekusahau. Haya ni maneno ninaoambiwa mimi na Mwenyezi Mungu alichokiteremsha kwako kuwa ni muhimu, lakini ukikidharau kitabu cha Mwenyezi Mungu, tunaambiwa ima kiwe kwako wewe ni hoja, yani ni utetezi. Kitabu cha Qur'an kiwe ni hoja kwako wewe, yani ni utetezi kwako wewe mbele ya Mwenyezi Mungu, na ima kiwe ni maangamivu kwako wewe siku ya Kiyama, siku ambapo kwamba watu watafufuliwa. Hii ni Qur'an, na Qur'an hii tuichukulie muhimu, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ndicho ambacho kwamba kitakuongoza wewe na kitaniongoza mimi katika njia iliyo sawia, njia iliyonyoka. Alafu kila siku tunasema hapo, ihdina siratal mustaqim, ya Rabbi tuongoze njia iliyonyoka. Na wewe umekitupa Qur'an, umeitupa Qur'ani, umekaa nao Qur'ani mbali. Qur'ani zimejaa hapa nyingi, lakini mtu anatoa simu yake anasoma kwa simu, anaacha kitabu cha Mwenyezi Mungu hapo kimejaa vumbi. Sasa haya ni mafundisho ambayo kwamba tunaambiwa kwamba tusikae mbali na Qur'an, tuichukulie muhimu Qur'an ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye atatuinua kupitia nini? Qur'an. Baadhi ya watu wamesema mtu na mkewe wameenda soko. Kuna mtu akatoa kisa kwamba mke na mume na mkewe walienda soko, wakapitia mahala kuna mtu ananadi, tunauza Qur'ani, tunauza Qur'ani. Sasa na maelezo aliyoeleza akasema kwamba wale alikuwa ni umia, hawajui kusoma wala kuandika, hawajui kwa kusoma wala kuandika, yule mume na mke hawajui kusoma wala kuandika. Wakasikia mnada kwamba mnada ananadi kwamba sisi tunauza Qur'ani ndani ya soko, wakapitia hapo wakainunua. Sasa waliporudi nyumbani wanashauriana na mkewe, tuifanye vipi hii, sisi hatuna mahali ya kuiweka, mahala pazuri. Wakaamua kwamba madamu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kitokao kwa Mwenyezi Mungu, basi tunafaa kwenda kwa zamu. Mimi nikilala, wewe utakuwa umeishika, na wewe kama umeshikwa na usingizi utaniamsha, na mimi nikishike. Tunaambia Mwenyezi Mungu kufikia asubuhi hawa watu mume na mkewe Mwenyezi Mungu amejalia ile Qur'ani kwa kuitukuza na kuiheshimu ile Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, ikawa ni sababu kwa wao kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu kupitia nini? Kukitukuza. Hakuna aliyemfundisha isipokuwa ilmu imetoka through kwa Mwenyezi Mungu ikaingia ndani ya moyo ya wale watu ambao kwamba wameitukuza Qur'an. Ndio pale unaambiwa al-ilmu nurullah wa nurullahi la yuhda lil-as, kwamba elimu ni nuru ya Mwenyezi Mungu na nuru ya Mwenyezi Mungu haimuongozi mtu asi. Asi anayeasi Mwenyezi Mungu hata akiwa na ilmu, basi elimu ile itakuwa ni yenye kumpoteza yeye. Sasa ilmu ambayo kwamba tunaizungumzia hapa ni Qur'an tukufu ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, katika kitabu tukufu kwamba baada ya hivyo ambapo kwamba tumeambiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya aya zile tumezisoma, tunarudi katika kuelezewa na wanazuoni wanatuambia wa aqbalu ala kitabillahi tilawati wa fahman wa amala, mukielekee kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu ambacho kwamba tumeelezwa kwa Mwenyezi Mungu amekisifu kwamba hakina shaka. Waarifu qadra alquran, na mjue cheo kilichokuwa ndani ya Qur'an, uwezo ambao kwamba Mwenyezi Mungu amekitukuza kile kitabu cha Qur'an, muijue, mnamfahamu na mkifanyie kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako maamrisho.
Na yako makatazo ameyakataza. Mnafaa mkae mbali nao yote, mfuate yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Sasa halafu waajibu shanu, na mutukuze kitabu cha Qur'an, ule utajo wake ambao kwamba bora ikasemekana ni Qur'an, na ujue utukuze haya maneno ya Qur'an, uyatukuze kwa sababu ni kitabu kitokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaambiwa kwamba kama anzala lahu kitaban a'zam minhu wala akthara khaira wa barakatu minhu, hajateremsha Mwenyezi Mungu vitabu vilivyotangulia ambacho kwamba kina kheri kupata Qur'ani, yani ambayo kwamba iko na baraka nyingi kupata Qur'ani, ambacho kwamba kina kheri nyingi kupata Qur'ani, vile vitabu ambavyo kwamba vilivyotangulia, ikianzia Taurat, Injil, Zabur na zile suhufi zile ambazo kwamba ikapewa Ibrahim na Musa. Vitabu hivyo vilitangulia, lakini imekuja Qur'ani kukusanya vitabu vyote ambavyo kwamba inaitwa Nasikh, ikavuta vitabu vilivyotangulia ikawa kitabu kimoja ambapo kwamba ni Qur'ani tukufu, na Mwenyezi Mungu akaita maneno yake, Mtume naye akatukuza maneno ya Mwenyezi Mungu. Na wewe mwenye kutukuza maneno ya Mwenyezi Mungu, basi na wewe Mwenyezi Mungu atakuinua cheo chako, atakuinua juu. Haya, kama vile tulivyoambiwa kwamba hakuna maneno yaliyotangulia kuteremshwa na kulinganisha na Qur'ani ambapo kwamba fadhila zake na umuhimu wake na khaira zake zitapata Qur'ani tukufu. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anasema ndani yake hii Qur'ani kuna khairi nyingi na kuna baraka nyingi, vipi wewe usimsomeshe mtoto wako? Vipi wewe umezeeka haujui hata Qur'ani? Vipi wewe umezeeka na haufahamu Qur'ani? Hata kama wewe ni kijana umefikisha miaka 25 umeshazeeka, ikiwa hujui Qur'ani, unafaa ujifundishe Qur'ani. Tafuta elimu ya Qur'ani, isome Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo mwongozo wetu. Hukumu zote zinachukuliwa ndani ya Qur'ani pamoja na ahadithi. Qur'ani na hadithi, alafu baadaye ndio wanafuata maneno ya wanazuoni. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hakika tumeteremsha kwenu nyinyi kitabu, yani kitabu, maana ya kitabu Al-Qur'an, kwamba tumewateremshia nyinyi Qur'ani ambayo ndani yake kuna utajo wenu. Je, hamna akili? Hamfikirii? Hamzingatii haya maneno ya Mwenyezi Mungu anayosema? Wewe unakaa maisha yako yote hausomi Qur'ani mwaka mzima, hausomi Qur'ani hata siku moja, hausomi Qur'ani hata wiki moja, hausomi Qur'ani hata mwezi mmoja. Je, hamfikirii? Kwa sababu imeelezwa hadithi za Mtume kwamba Qur'ani kila herufi moja iko na thawabu ngapi? 10. Sasa wewe ikiwa unaisoma ile Qur'ani, unamaliza unaanza, unamaliza unaanza, unaingiza thawabu kiasi gani kuliko kukaa na kuangalia television? Kaa usome nini? Qur'an. Television yako ifanye ndiyo Qur'an. Macho yako yatakuwa na nuru na mwili wako utakuwa na nguvu na nyumba yako pia itakuwa na baraka. Sasa watoto wetu tunawafundisha mambo ambayo kwamba hata sio, baada muda anakusahau ukitangulia mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini hadithi ya Mtume inasema athari nzuri mtu aache waladun swaleh, mtoto mwema ambaye atamkumbuka baadaye.
Hatuna hata mtoto ambao kwamba anaweza kutukumbuka sisi. Wako waliofundisha watoto Qur'ani wanakumbukwa na watoto waliofundisha Qur'an. Mtu anampelekea dua ustadhi wake, mtu anampelekea mtu anayemjua, si lazima hata mtoto. Lakini athari nzuri zaidi mtu aache mtoto mwema. Wewe mtoto mwema umemwacha katika masomo ya kidini, masomo ya dunia yani. Mtoto mwema umemwacha katika masomo ya dunia, kwa sababu mtoto wako anaingiza kwa mwezi 100,000. Sasa hiyo ndo bora umemwachia. Ujue hayo hizo pesa zake zitaenda kukuangamiza wewe, kwa sababu umefanya bidii kumfundisha masomo ya dunia, atatumia pesa zile zile anazozipata kwa mwezi kukuangamiza wewe. Anafanya maasia, anakunywa pombe, anaenda wapi? Kwa sababu hajaijua nini Qur'an. Sasa ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Hiyo Qur'ani ni dhikrun laka, ni utajo kwako wewe Mtume Muhammad. Hiyo Qur'ani ni utajo wako wewe Mtume Muhammad, wa liqaumika, pamoja na watu wako, watu ambao kwamba ni ummati wako, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi wote tumeingia ndani ya hii maelezo ya Qur'an. Sasa ikiwa sisi hatuichukulie muhimu ambao kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hiyo, anamwambia Mtume kwamba hiyo Qur'ani ni utajo wako wewe pamoja na umati wako. Kama wewe hujasoma, je, sio utapata dhambi hapo? Hujaisoma Qur'ani, sio utapata dhambi? Kwa sababu umeingiza ndani ni utajo wa Mtume na pamoja na ummati wake. Wasaufa tusalun, na huenda mtaulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu nini? Kitabu cha Qur'an. Kila mtu ataulizwa, umesoma nini ndani ya Qur'ani na umefahamu nini na umefanyia kazi gani? Utaulizwa. Ikiwemo mimi ninavyoongea hapa nitaulizwa, na wewe unanisikiliza tutaulizwa sote. Ndani ya Qur'ani kuna makatazo umekatazika nayo, ndani ya Qur'ani kuna mafundisho ya maamrisho, yani umeyafuata. Basi tujue kwamba hapa ikiwa hatutachukulia muhimu hii Qur'ani, basi sisi tutapata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Mtume inatuambia iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Someni wingi, someni sana hiyo Qur'ani. Na hiyo ni jamu kwamba iqra'u hapa iko hadhi imeondoshwa. Nun alikuwa hapo kuwe iqra'una, lakini haiwezekani kwa sababu ya nini? Kisomo chenyewe hawezi kusoma vizuri. Ndio ikasema iqra'u, someni, isomeni Qur'an, isomeni Qur'an. Wal wawu alamatu jamu fa'il, na wao hii ni alama ya watu wengi na ndio fa'il, kwamba yajulisha kwamba nyinyi sote hapa, ikiwa ni mwanaume na ikiwa ni mwanamke, anafaa kusoma nini? Qur'an. Kama vile Mtume anatuambia elimu ni faradhi kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike, na kuisoma Qur'ani ni miongoni mwa faradhi za elimu. Sasa tuchukulie muhimu Qur'ani, tuitukuze Qur'ani kwa sababu ndio ambayo kwamba ndio nuru ambayo kwamba itatuongoza, ndio taa ambalo kwamba liko mbele ya Mwenyezi Mungu na kutuongoza sisi katika njia ambayo kwamba iliyo sawa.
Alafu anatuambia fa min barakatihi annahu ruhu wa hayatu lilqulub, na miongoni mwa baraka ambazo zimo ndani ya Qur'ani, ruhu ni roho, yani ni roho wa hayat lilqulub, na Qur'ani inahuisha nini? Nyoyo za watu. Nyoyo za watu zinapata furaha, zinakuwa hai kwa sababu ya nini? Qur'an. Sasa tuangalie, tumepigiwa mfano kwamba watu wako aina ngapi? Mbili. Kuna wale wanatembea tayari wamekufa, kuna wale wanatembea wako hai. Unatembea uko hai, lakini umehesabiwa umekufa. Kuna yule anatembea yuko hai, amehesabiwa yuko hai kwa sababu nini? Ya kutukuza dhikri za Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mtume anatuambia man laysa lahu shay'un, yani ambaye hana chochote mfano wa Qur'ani ndani ya kifua chake, kama nyumba nini? Nyumba gani? Gofu. Sasa wewe unapiga mfano wa mtu aliyekufa, ikiwa wewe haujui hata aya moja ndani ya kifua chako, basi unahesabiwa kwamba wewe ni nyumba gofu, umeshakufa. Na sasa yule ambaye anayo, yani amehifadhi Qur'ani ndani ya kifua chake na ameifanyia kazi, ameifahamu, huyo ndo sasa anahesabiwa ni mtu aliyo nini? Hai, kwa sababu ametukuza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ametukuza maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa panapo haja ya kwamba sisi wote tuisome nini? Qur'an. Alafu wala arwahi, na roho, kwamba ya kwanza ni pozo, alafu la pili huisha nyoyo ya watu hupata raha kwa Qur'an, alafu na roho pia, alafu washifaun wa afya, kwamba Qur'ani pia ni shifa, pia ni afya, inaleta afya ndani ya mwili wako. Ukichukulia muhimu Qur'an, unaisoma kila wakati, basi inaleta afya ndani ya moyo wako, na ni dawa ndani ya mwili wako. Wanazulu min alquran ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, kwamba tumeiteremsha Qur'an kuwa ni dawa na ni pozo kwa waumini. Sasa ikiwa wewe unasahau maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu anazungumza, ukisoma Qur'ani kwamba wewe unapata dawa, ukisoma Qur'ani wewe magonjwa yanakaa mbali, ukisoma Qur'ani wewe mwili wako unapata nguvu, tutapinga haya? Sasa ndugu Waislamu, tufuate njia ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza, ndiyo njia ambayo sisi tutaepukana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuwe tusimame na msimamo wa Qur'an, tuichukulie muhimu nini Qur'an, tuitukuze maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hii Qur'ani inaongoza, yani palipokuwa sawa, paliponyooka. Na ukiangalia ndani ya Uislamu kuna nini? Kuna yani kumenyooka. Sasa Qur'ani hii inakuongoza wewe kukupelekea unyooke, uwe sawa na uwe karibu na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa Ikiwa mimi na wewe hatuichukulie muhimu hii Qur'ani, hapa lazima tutapata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, alafu Mwenyezi Mungu anatuambia wayubashiru alladhina ya'maluna salihat, na Mwenyezi Mungu anasema wapa bishara, wapea bishara njema wale ambao kwamba wanafanya amali nzuri, wanatenda mazuri, wanasoma Qur'ani, wanaitukuza Qur'ani, wanafanya pamoja na ibada zingine ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amewaamrisha wazifanye. Anna lahum ajran kabira, kwamba wale ambao kwamba wanafanya amali nzuri wape bishara kwamba wao wako na ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiwemo mmoja ni yule anayetukuza Qur'an, anayefanya muhimu Qur'an. Watoto wenu, watoto wangu wako tunawafundisha shule sana. Mpaka zamani sisi tukisoma shule, tukitoka saa 6 tunabeba ile chakula kidogo kidogo leo inapikwa pikwa pale, alafu tunaingia saa 8 madrasa. Saa hii mtoto hata yule PP1 yule PP2 anaenda shule saa full day mpaka saa 10 ama saa 9:40. Kusoma kwingi ndo kufaulu, ama mtoto akijisomea pia akipata maelekezo ya mwalimu ndo atafaulu. Sasa huku ndo tunaenda kubaya, tunaelekea kwa shimo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameusifu moto wa Jahannama, amesema uko na aksam, uko na vigawanyo. Hiyo Jahanamu iko na milango ngapi? Milango ngapi? Hiyo milango ambayo kama Mungu amejalia ni adhabu kwa wale ambao kama hawafanyi matendo mazuri. Unaambiwa kwamba iko na vigawanyo, iko na vigawanyo ndani. Sasa kila mtu ataingia, yule ataingia mahala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu yeye amempangia. Lakini kwa haya ambapo kwamba tumeongea yako mengi, naona muda pia nao umeisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwamba huu ama haya tuliyoongea iwe ni hidayah kwetu sisi wote, kwa sababu hakuna anaongoza isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, yapo ambapo kwamba ya kuongea, muda umeisha. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf fadlika ya latif. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusaru fi ridhak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.